Wakati nimeanza kusifu na kuabudu, kuna mama mmoja, yani Mungu alianza kunitumia kwa namna ya kuona. Yani kuona Mungu ananiambia jina la mtu na tatizo alilonalo. Sasa yule mama akawa na tatizo alikuwa na uvimbe kwenye uzazi.
Ni kwamba Mungu akawa anakupa unabii.
Yes, ananipa unabii. Akawa na uvimbe wa uzazi. Kwa hiyo nikamtaja jina nikamwambia aje mbele, na Mungu akaniambia alikuwa aende India na alikuwa ni mtu mwenye hela. Na sasa kwenda India ilikuwa kipindi hicho sasa ilikuwa ni hela nyingi zaidi. Mimi nikamuombea na ule uvimbe ulipasuka, watu wakampeleka chooni, ukapasuka, akamsaidia saidia. Basi Mungu akakuponya kupitia uimbaji. Zawadi aliyonipa siku iliyofuata alinipa gari.
Gari kama gari.
Gari kama gari. Ikabadilishwa kadi, ikawekwa jina langu. Niko kanisani na niko chini ya mtumishi.
Bwana amekupa gari.
Ya, amenipa gari. Sasa niko pale sijawahi kuendesha na nini, sielewi na nini.
Hujui chochote.
Kwa hiyo ikawa anatumika yeye anatumia, wakati mwingine mimi ananifundisha hivyo hivyo. Basi sasa tukaenda siku moja nikiwa niko madhabahuni, ghafla mimi kwa sababu alikuwa na watu wengi, watu kama 1000.
Washirika.
Akanisimamisha washirika 1000. Akaniambia leo ninamsimamisha Andrew Kiwelo kuimba kwa sababu kwanza ana mapepo mbele ya watu.
Ana mapepo.
Ana mapepo, msione anaimba hivi, huyu ana mapepo, anatumiwa tu, ni agent wa kuzimu kabisa. Na mbele ya washirika ndo amepokea maiki.
Anaongea mbele ya washirika.
Msione anaimba hivi, ana mapepo, ni agent wa kuzimu. Kwa hiyo namsimamisha leo kuimba, kwa hiyo leo hatutamtambua kama mwimbaji, kwa hiyo ole wake mtu ambaye atamsaidia. Sasa nitafanyaje? Kwanza ameiba booster, ameiba na speaker, ameiba na nini na nini na nini. Kwa hiyo hapa nilipo alikuwa anatumia usafiri wangu na usafiri wake, alikuwa yani ilikuwa sasa zikawa gari mbili.
Na ndo alikuwa anatumia usafiri wako huyo.
Kwa sababu watu hawajui kama gari ni ya kwangu. Unaelewa?
Wanaona anakutumia nafikiri ni ya kwako.
Ya. Sasa tukaenda nikawa tu niko pale. Akatokea Mungu akasababisha muujiza. Akatokea mzee mmoja akanichukua, akasema unapenda nini? Nikasema napenda kusoma. Akanichukua akanipeleka shule Mbagala. Hapa kuna shule fulani hapa Sabasaba, Sabasaba Mbagala Sabasaba hapa kabla hujafika, ukipita mission Sabasaba kulikuwa kuna shule fulani ya mayatima unapoenda
Kwa mpili. Sasa kwa mpili sio ndo kunaitwa.
sijui kama ni pale, nafikiri kwa mpili ndio hapa katikati. Kuna shule si ya nini ya Wakatoliki kwa hapa. Sio Kenton, si ni nini, inafanya vizuri. Hapa nyuma kidogo kulikuwa kuna shule mkono wangu wa kulia ilikuwa ni shule ya mayatima. Na ile shule nakumbuka dada mmoja ambaye alikuwa pale alikuwa ni Mhaya ambaye alikuwa anaendesha ile shule pale. Kwa hiyo nikapelekwa hapo kusoma kama mtoto yatima. Na ilikuwa ni boarding. Sasa nikiwa hapo ni gari sasa siko kule kwake.
Gari yako sasa. Na umemwachia na funguo.
Nimemwachia kwanza na funguo kwa sababu najua mimi nitarudi tu, hamna shida, labda alikuwa anatania. Nikiwa kule siku hiyo tumesha na kama hivi tu kamida kama hii ya saa mbili mbili. Nikashangaa ngongongo shuleni. Tunamtafuta Andrew Kiwelo. Walimu wale huyu hapa. Huku na huku pingu. Pingu nimefanyaje? Pingu utaenda kujua mbele kwa mbele. Nikachukuliwa hapa nikapelekwa kile kituo cha Mbagala cha pale, si ni Kizuiani? Hapa pembeni kuna ukiwa unaenda Mbagala nani kuna kituo kiko hapa mkono. Nikapelekwa hapo. Nikalala hapo. Nini na nini huku na huku, sieleweki. Nikaambiwa uliiba vyombo kule si wapi, kwa hiyo kesi yako inahamishiwa Urafiki. Nikachukuliwa mimi moja kwa moja Urafiki. Nikawekwa ndani Urafiki wiki. Mimi nimeiba huku na huku kulukukulu mahakamani. Mahakamani mimi nikahukumiwa Keko jela miezi miwili. Basi nikakaa miezi miwili, Mungu saidia, sijui nini na nini kilitokea nini, walikuja wakanidhambi.
Yaani mpaka hapo mpaka unapelekwa kule mahakamani sasa haujajua ni kitu gani umefanya na hujui muhusika, lakini umeshajua nani amekupeleka.
Sielewi asini anakuja yeye anakuja, sasa mimi ni mwizi na mashahidi kibao, wanakuja wanawake na wanasema huyu mwizi kweli aliiba booster, sio akafanyaje? Sasa mimi hata nitetea nani? Sina mtu wa kunitetea, wa kusema hapana. Na watu washaambiwa huyu mwizi na walikuwa wanamuamini.
Ni kweli wanaona ni mtumishi.
Kwa hiyo mtu ni mtumishi na anafanya vitu vya ajabu, kwa watu wanaona huyu ni mtumishi kabisa. Kwa hiyo huyu kweli huyu ana mapepo huyu. Na ni mwizi huyu jamaa. Basi nikaenda jela, nikakaa miezi miwili, nikaja nikatolewa na watu ambao siwajui.
Hiyo miezi miwili unaishije kule? Hakuna mtu yote anayekuja kukuangalia.
Hamna mtu anayekuja kuniangalia, hamna mtu anayejua, hamna mtu. Ndio maana nasema ikatokea muujiza, walikuja kunitoa watu ambao siwajui. Nikatoa wengine walikuwa ni mateja, kama mateja kabisa. Walikuja mateja, walikuja kunitoa pale na watu hata ambao siwajui, hata siwajui walitokea wapi. Kwa wakanitoa hapo, baadaye nikaja nikaenda kwa yule mtumishi kwenda kule kuulizia ile gari kuangalia kadi ameshabadilisha imekuwa gari yake.
Oh.
Okay. Basi nikamshukuru Mungu. Nikaamua kutafuta sasa wale marafiki wa watoto wa yule mzee aliyenipeleka shule wakawa tayari walishatoka, kwa sababu tulikuwa nao pale kanisani, nao walishaondoka kwa vituko vya pale, wakaenda kanisa lingine.
Wakahama sasa.
Hilo kanisa wakahama. Sasa kwalikoenda wakabidi na mimi wanichukue nikaenda kule, kwa sababu wao walikuwa ni wapigaji wa vyombo, mimi nilikuwa ni mwimbaji, na Mungu alikuwa ananitumia kwa namna ya tofauti sana. Ilikuwa ni kanisa la watu wenye hela na watu waliosoma, ambapo mimi sasa nikawa nikienda pale mpaka hakuna mtu ataka kunisalimia.
Maana unaonekana sasa yani
Ila sasa wananipenda nikishika, ila kwengine huko na sasa Kiingereza sijui na wala nini sielewi.
Mike.
Sasa ndo nani atakuongelesha wewe, una nini ya kukuongelesha? Wale wenzangu wamesomeshwa wana nini, mimi na elimu zangu za kuibaiba hizi za darasa la 7 kukaitia pale na nini na kila kitu kikaishia hapo.
Kusoma kukaishia pale. Na pale wakati umeenda kusoma ilikuwa ni form ni masomo ya sekondari.
Ni masomo ya sekondari.
Form ngapi sasa?
Nilikuwa nimeanza sasa, sijui mnasema QT sijui yeye.
Ah, okay.
Nimeanza form 1
Qualified.
ili angalau niweze kufikia mahali. Basi kwa hiyo baadaye hapo nikapeleka kwenye ile kanisani wakanitambulisha. Nakumbuka tulikuwa tunafanya kanisa lilikuwa kule wanaita nini, Victoria. Ya mtumishi mmoja ambaye siwezi kumtaja kwa sasa, pia ni mtumishi mkubwa tu. Kwa baada ya hapo nikawa kuna rafiki zangu ambao nilikuwa nawajua watu wa nyumbani walikuwa wanafanya kazi Kona Bar Mabibo Hostel. Kulikuwa kuna bar hapa inaitwa wamejenga kituo cha wamejenga kituo cha mafuta hapo. Kuna bar hapo kulikuwa kuna kitimoto sana, kulikuwa wanauza sana hapo. Kwa hiyo nikawaomba pale niwe naenda pale. Wakanikubalia nikawa nakaa pale. Sasa kukaa pale nilikuwa nakaa kama mlinzi, natandika haya manani ya bia haya meza, meza zile kipindi kile kwa za Kilimanjaro ndio zilikuwa zimetawala na yale makati.
Na credit. Ah, okay.
Kwa hiyo unaunganisha meza, nasubiri baa imefungwa kabisa hakuna hata mtu. Na nani pale nalala juu ya meza, natandika yale nani.
Unalala hapo.
Na kwa hiyo nikawa nafanya kazi Buguruni ya kubeba, nimekumbukia kule, alafu kanisani naenda kule.
Eh, ukarudi
Ya, kwa hiyo baadaye kwa hiyo pale nikawa naishi pale, sina chakula, sina nini, sina nini. Nikawa naambia wale ndugu zangu, naomba kwa sababu sina chakula, naomba makombo ya kitimoto yatakayokuwa yanatoka, mtu ameachaacha, unaona nyama nzuri nzuri, mniwekee na ugali ambao uko ambao yes, ambao umebakizwa, ambao wamekula watu, mniwekee ili niwe nakula.
umebakiza.
Kwa wale jamaa wakawa waaminifu, wakawa wananiwekea, nikawa nakula, nakula pale.
Ukija unakula.
Na yule mwenye jiko alikuwa hataki kuniona, maana sasa hajui ni nani huyu mwenye baa, hataki kuniona. Kuona vizia na kaa kama vile mkimbizi, na vizia hawapo.
Unaenda unachukua unakula.
Nachukua nakula, wameniwekea mahali na kulala. Sasa nalala sababu si mwenye baa hataki tena pale. Kwa nikawa nalala pale. Ikafikia mahali pale ikawa sasa ni ngumu, hawataki, yule bosi wa kitimoto hataki kuniona pale nakula wala kufanya chochote. Kwa sasa sijui tu yani.
Sasa kula kwenyewe unakula makombo wala.
Kwa hiyo sasa nikawa naenda nachungulia kama yupo, narudi naacha mpaka wafunge hesabu. Kuna mtu mmoja ni mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Wilson, ni mtu wa nyumbani kabisa kijijini kwetu, na najua yeye ni mdau sana, na nafikiri hata kipindi hiki atakiona hata yeye. Anaitwa Wilson. Alikuwa anafanya kazi Kimara Baruti. Alikuwa ni house boy kwa mzee mmoja ambaye sasa nafikiri ni marehemu, amekufa. Mzee alikuwa na hela kidogo, alikuwa mgonjwa wa sukari, alikuwa hana mke na watoto wake walikuwa na magari ya kusafiri mara nyingi, kwa watoto wake wengi walikuwa wanaendesha magari kusafiri mikoani kwenda wapi, kwa akawa anafanya kazi pale. Kwa hiyo nikawa naenda pale kwa ajili ya kupata chakula. Yeye anapika, watoto wake wakati mwingine wapo, walikuwa hawataki kuniona. Kwa pale napo tunafanya kuiba. Ananipa chakula kile, naenda kula chooni. Ananipakulia chakula kama ni wali na kula chooni. Kwa sababu nikikutwa pale wale watoto wake walikuwa hawataki. Mzee alikuwa hana neno, lakini alikuwa amefikia mahali walikuwa hana sauti kwa sababu ndo wanamlea sasa wana nini. Kwa hiyo nikawa nakula, nachukua chakula na kula chooni.
Ili mtu akiingia anafanya anajua kuna mtu anajisaidia, lakini kama mtu anajisaidia ni ili sasa nile nimalize, alafu na vizia anakuja kunishtua, oya wewe wameshatoka, toka haraka, kimbia kimbia kimbia, wameingia sebuleni.
Kumbe kumbe
Kwa hiyo nakula kule, nakimbia mbio, nafungua geti, nakimbia, naanza kutembea mguu kutoka Baruti mpaka Mabibo Hostel. Kwa hiyo nikaishi maisha hayo kwa muda mrefu. Baadaye kule wakanifukuza kule kwenye ile baa. Huyu jamaa akanitafutia sehemu ya kulala ambapo ilikuwa ni sehemu ya kupaki magari hapa Kimara Kona. Kuna sehemu kuna mnara, kuna magari wao wanalaza hapo. Kwa akanitafutia kazi kwa huyo mlinzi wa hapo, nikawa nalala kwenye magari. Lakini nafanya kazi kule, kwa nakula pale ndio navizia, kama hamna ananiambia ndugu yangu leo wapo. Kwa naomba tu ujue namna ya kufanya. Kama na uwezo, yule mtu alikuwa na roho ya Mungu, alikuwa ameokoka, ananiibia chakula, anakimbiza mpaka pale, ananiletea chakula nile. Kwa hiyo nashukuru Mungu, Mungu alimtumia kwa namna hiyo. Na baadaye nikawa tunaanza kipindi kile kulikuwa kuna mikesha sasa enzi hizo kwa Mama Lwakatare Mikocheni B Assemblies of God. Nikaanza kwenda kwenye mikesha, na nini huku naenda kule kanisani, narudi huku. Sasa maisha yangu ya kawaida yakawa yako hapo, lakini nilianzaje kuimba? Nilianza kusikia wito ndani yangu, nikawa naota naimba, yani naimba kwenye naota, yani naweza nikalala hivi au nimekaa tu hivi, naanza kuona niko kwenye watu wengi, naona naimba, watu wanapokea uponyaji, watu yani kupitia kuimba watu wanapokea uponyaji. Nikawa sielewi inakuwaje. Baadaye nikaanza kusikia moto, yani moto ndani yangu, nikawa naanza kusikia moto ndani yangu. Baadaye ya huduma.
huduma sasa.
Baadaye akaja mtumishi fulani kutoka Kongo anaitwa Nabii Musa, namkumbuka, akaja kuhubiri kwenye hilo kanisa. Lakini wakati wa unabii unapotoka akanipoint mara kadhaa, akaniambia naona Mungu anakuinua kwa namna tofauti. Mungu anakupeleka kwenye uimbaji kwenye viwango vikubwa. Naona wewe sio mtu wa kawaida. Nani, lakini ninaona kuna watu wanakunyanyapaa. Alikuwa haogopi wale waliomwalika, alikuwa anawaambia hata wale wachungaji wa pale. Anasema nyinyi mnamnyanyapaa huyu, mnaona hana elimu, mnaona kama ni kwa sababu nilikuwa nimeng'atwa na mbu, nimeliwa.
Kwa anakuona ni kama
Yani anasema mnamuona kituko sana, lakini mnampenda tu akiwa anaimba. Lakini kama hamtampenda huyu, hamuabudu Mungu wa kweli. Lakini huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Kwa hapo tayari, pamoja na kwamba Mungu ameonyesha, lakini tayari nimetengenezewa uadui kati yangu na
yeah, na wale sasa.
ikawa sasa uadui. Baadaye sasa nikaamua kumwambia yule mzee, nikamuita, nikamwambia mchungaji, mimi ninasikia kuimba. Sababu hapo sasa alikuwa ashanitoa kule nilikokuwa nakaa, kwa sababu sasa amekubali, amenitoa, amenipeleka pale Mbezi Beach, kuna mahali panaitwa Goigi. Kulikuwa kuna nyumba yake hapa, kuna nyumba imemalizika sasa hivi hapo Goigi, unapandisha ule mtaa hivi. Kwa juu kulikuwa kuna ukumbi fulani wa nini sijui, lakini hapo hivi kulikuwa kuna jumba lake golf liko hapa ambapo alikuwa analijenga. Wakawa wamenipeleka pale, hapo lilikuwa halina madirisha, halina umeme, halina wavu, halina chochote. Kwa hiyo nikawa naishi pale. Kula utajitegemea. Kwa hiyo nikawa nakaa pale, kulikuwa kuna, nikaenda nikapata mahali ni neti lichafu lichafu, limetoboka nikalifunga funga, nilikuta kuna mito ya zamani ya viti vile viti vya zamani. Nikawa nafanya ndo kama godoro, naegemeza kwenye ukuta, napigilia pigilia na misumari, nafunga na kamba, nawekea huku, nalala. Kwa baadaye nikawa naendelea na kwenda kanisani, nikamwambia mzee nasikia kuimba, yani ndani nasikia kuimba. Akaniambia uimbe wewe? Yaani mtu wa kuimba ni wewe? Wewe kwenu alishai kuimba nani? Wewe kijana una matatizo. Yaani wewe uimbe? Wewe umechanganyikiwa. Baada ya kusema utafute kazi unaanza kusema kuimba. Wewe utaimba? Nikamwambia mzee mimi nitaimba, nasikia ndani yangu kuimba. Kwa hiyo baadaye sasa tukaanza kukorofishana kwa sababu sasa sitii yale ambayo anataka. Akanifukuza kwenye nyumba yake, akanifukuza. Aliponifukuza nikatoka nikaanza kulala. Kuna kanisa linaitwa Christ Embassy. Ukitoka Goigi unakuja kama unaenda Makonde, liko mkono wa kulia hivi kama unaenda Tegeta. Christ Embassy liko hapo juu kuna kigorofa hivi. Nikawa nimeenda kumuomba mlinzi niwe nalala pale. Nakumbuka nikiwa pale nilimkuta mtumishi mmoja ambaye sasa hivi ni mtumishi mkubwa, anaitwa Paul. Sasa hivi ana kanisa kubwa sana, yuko Uganda. Sana, alikuwa anapitia naye maisha magumu, alikuwa pale.
Alikuwa ameitwa huku, mtu amemuita huku kwamba atakuja kufungua huduma huku Mganda, akakimbizwa, akafukuzwa.
Mganda.
Kwa hiyo tukawa tuko pale. Kwa hiyo nikaanza kulala pale kwa kuibia ibia hivyo hivyo. Baadaye pale mlinzi akaniambia, bwana, hapa wameweka ngumu, tafuta mahali utakako enda,
Kwamba wamegundua kwamba unalala pale.
kwamba unalala hapa, tafuta mahali utakako enda. Hapa Lugalo kwa kipindi hicho hizi barabara zilikuwa hazijatanuliwa, kwa hiyo kulikuwa kuna poli kubwa. Wakati mkono wa kama unatoka Tegeta ni mkono wa kulia, lakini kama unaenda Tegeta ni mkono wa kushoto. Kulikuwa kuna poli kubwa. Kwa hiyo nikawa naenda kulala pale eneo la jeshi. Kwa hiyo nimelala pale eneo la jeshi kwa muda mrefu, nikawa hicho nikifanya kwa sababu kulikuwa na poli kubwa, nikawa nimefanya kama madhabahu ya maombi. Kwa hiyo nikawa naamka usiku naanza kuomba, naomba, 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 huko nasikia nyimbo, naomba, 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 naomba. Basi siku moja saa 11 nikiwa kwenye maombi, wakatokea wanajeshi.